まあ別に。
Ya watu wa Vihiga ni mambo ya maendeleo ya sehemu yetu hii. Unakumbuka Ken, ukiwa hapa mwaka jana nilizungumzia mambo ya kahawa. Na kwanza nataka kushukuru gavana wetu aliweza kuleta kahawa baada ya kusikia ujumbe huo, ameweza kumpa watu kahawa. Hata mimi nimepata karibu miche 400 ya kahawa nimepanda, inaendelea. Kitu tunataka kwamba ni factory ifunguliwe haraka so that kahawa ambayo tunakwenda kutoa ipate mahali pa kusagiwa, kwa sababu kahawa ni factory ilikuwa vandalized na watu wakauza mashine na kila kitu, lakini nyumba zenyewe bado zipo. Gavana afanye bidii kwamba tupate mashine ya kuweza kufanya kazi hii. Na nataka mjumbe wetu wa sehemu hii ya Hamisi, ambayo ni rafiki yangu sana, yeye anatembea na Rais Ruto kwa kivianji binafsi. Tuna mradi wetu wa zamani hapo Mapaipai pale Gambogi, ambao ulikuwa mradi wa maana sana, ulisaidia wananchi. Huu ndio mradi mtu anaweza kufanya haraka, hauhitaji hata budget ya serikali. Kitu tunahitaji ni kununua mashini kuweka pale Gambogi na kumpa wananchi mbegu ya popo, na mara moja factory inaanza, vijana wapate kazi, wamama wapate pesa mashinani. Hiyo mradi ilikuwa inatoa pesa nyingi sana kwa wamama mashinani. Sasa wamama wetu hawana pesa, na hii ndio vitu ambayo tunataka serikali yetu iangalie haraka, mjumbe akiwa katika mstari wa mbele kuangalia jambo hili lifanyike haraka iwezekanavyo. Mimi natoa wito wangu katika mwaka mpya kwamba ikifika mwezi wa Juni, kabla factory ya popo haijapatikana pale Gambogi, ndugu yangu Charles Gimose, mimi nakupa notice ujue hutarudi bungeni, sababu tunawatch hiyo ndio maendeleo tunahitaji. Hatutaki maendeleo mengine ya barabara ambayo haina maana.
Douglas Kimayo, mimi ni mmoja yenye tulikuwa tunafanya hapa kazi. Hata baada ya hii kampuni kuanguka tu kulipa imetuadhiri sana. Inabidi tunaomba serikali irudishe hii kazi, watu tuweze kurejelea kazi zetu za kawaida yenye tulikuwa tunafanya.
Pastor Nicholas Chogo, mimi ni mkaaji wa area hii. Kulingana jinsi ambavyo ile shida ambayo tuko nayo, hii mradi ilikuwa inatusaidia. Licha ya kutusaidia, kuna wale watu ambao walikuwa hata wanatoka sehemu za Hamisi kule. Lakini tumefika mahali tumeshindwa hata watoto tutakaa namna gani. Maana hii kazi wakati tulikuwa tunatengeneza kahawa, kuna wale watu ambao walikuwa wanakuja, at least tunapata kitu kidogo ya kusaidia kujiendeleza kimaisha. Lakini imeaffect mpaka kwa saizi hata tuko na watoto, lakini watoto wengi, mostly wengi, majority hawasomi. Hiyo ndio imefanya tunaangalia tunaona hii mradi at least inafaa tukaweza kupata bwana governor atusaidie tupate afufue ili at least vijana tukaweze kupata kazi. Maana ni vitu vingi sana ambavyo tunaweza fanya kwa hii mradi. Maana ya kwanza, kuna ule mtu ambaye alikuja na project ambaye alikuwa anasema ya kwamba anataka kutuwekea fish. Wakatengeneza hizo something, lakini kufika tu kwa ile kiwango ambacho tulikuwa tunasubiri, tulikuwa tukidhania kwamba at least tutapata kazi, tena huyo jamaa kaenda na hiyo project ikaisha.